Bana, yes, Kipenga Xtra, jambo hilo la usiku wa mabingwa UEFA Champions League ndilo ambalo tunalitazama, na hivi sasa tunawatazama ndugu zetu wa Real Madrid na jambo ambalo wanalo mezani kwao siku ya leo, wakiwa na mzigo mzito kwelikweli, wakitafuta rekodi ya kuwa timu ya tano kupindua matokeo ya tofauti ya mabao matatu na kujihakikishia kufuzu hatua inayofuata katika hatua ya michezo ya mtoano. Na hapa tupo na bwana Nico Mtema ambaye ni shabiki wa Real Madrid, lakini pia John Rang naye pia yupo, lakini pia tupo na coach Max Makongoro yuko hapa. Nico, uko vizuri?
Sana sana.
Watu wanaamini lakini hawaamini kupitia Real Madrid kama leo mnaweza mkafanya comeback. Wewe kama shabiki wa Real Madrid, mazingira kwako unayaonaje? Imani yako inakutuma nini leo?
Naomba kusema katika timu ambayo huwezi kutoamini inaweza kupindua mechi ni Madrid. Kufikia mechi za jana, watu wote walikuwa wanasema mechi zote zimeisha. Hakuna mtu alikuwa anaamini Aston Villa wala nanele Dortmund wangeweza hata kutikisa. Mashabiki wa Madrid, kitu chetu kilichokuwa tunafanya toka tufungwe ni kuplant doubt kwa mashabiki wa Arsenal kwamba inawezekana mkatoka. Deficit ya goli 3, mtu umeshatoka, hamna mtu anaweza kuamini umerudi. Ila kufikia jana, baada ya kuona jana, mashabiki wa Arsenal wanatetemeka. Kitu kinaweza kutokea leo usiku. Asilimia kufika dakika 88 mechi ya Man City zilikuwa zinasoma asilimia 99 Man City anapita, asilimia 1 Madrid anapita. Asilimia 1 ilipita. Leo Opta anasema asilimia 87 Arsenal anapita.
87 kampasa.
Tuko nyumbani. Juanito alisema 90 minutes in Bernabeu is a very long time. Leo usiku utakuwa mrefu sana kwa Arsenal.
Kwa Arsenal.
Dakika 10 za kwanza zitaamua mchezo kwetu sisi, tunaamini hivyo. Dakika 10 za kwanza tukiweza kupata goli dakika 10 za kwanza, mchezo umeisha kwa Arsenal.
Kwenye mazingira ya kimchezo, kwa maana ya kwamba mwenendo na kila kitu, msimu huu Real Madrid ikafungwa mechi 5.
Ndio.
Mechi nyingi sana, ni club record, si ndio?
Sana sana.
Lakini ni Madrid ambayo inatajwa inategemea uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, hakuna ubora wa timu.
Wachezaji.
Na hata mechi iliyopita kwenye kucover ground, Arsenal alicover kilomita 12 zaidi ya Real Madrid. Inaonekana hata ubora wa timu sio eneo ambalo leo linaweza likawapitisha. Mnategemea individual. Unasimama kwenye eneo hilo kwamba mnategemea leo Vini, Mbappe, Jude wameamkaje?
Ukweli lazima usemwe. Ancelotti kwa hii misimu mitatu kufikia 2022 watu wote walikuwa wanasema lazima aondoke.
Yeah.
Haiwezekani. Alifungwa 4 na Man City, tukajua Perez ana ile roho ngumu ya kumuondoa.
Yeah.
Alibaki. Msimu uliofuata alideliver UEFA. Tena kudeliver, yani alideliver kwa kuonesha kwamba timu ina structure nzuri, tulikuwa tunakaba, timu ilikuwa very compact, ilikuwa ni timu msimu uliopita. Msimu huu kampoteza mchezaji wake. I think tunaweza kusema yule ndo alikuwa kocha kwenye timu uwanjani, Toni Kroos.
Kwa Toni Kroos, engineer.
Baada ya kumpoteza yule, Ancelotti anaonekana baada ya miezi mingapi baadaye bado hana mbinu. Yani ameshindwa kukava ile gap. Kitu anachomtegemea sasa hivi ni Dani Ceballos kama metronome wake. Yeye ndo achezeshe timu. Timu inashindwa kufanya build up nyuma. Pasi 2 3, mpira unarudi kwa golikipa, anabutua mbele. Unambutulia mbele nani? Kylian Mbappe, mfupi. Mpira unapotea, tunarudi nyuma. Timu inashindwa kupress kuanzia high press. Goli la tatu Arsenal walilopata. Baadaye magoli mawili, timu ikaanza kupress mbele. Imeenda wote, Arsenal wali build up vizuri, wakabypass, wakapata goli. Iko ndo kitu tunachosema leo. Yaani kimchezaji mmoja mmoja, one on one, tuna kikosi kizuri, wachezaji wetu wazuri.
Kwa leo nini naamini kinakupitisha? Maana hapo ushaanza lile vibe.
Mashabiki na uwanja. Yeah.
Ndio mmesema mnafunga ya ndani ya ndani.
Yani ndani ndani. Tutakuwepo wanasema.
John, vuta maiki kwa mazingira namna ambavyo yalivyo inaonekana mna nafasi kubwa. Kama hapo msikia Nico anagusa hapo, Opta katoa asilimia 87 kwa Arsenal kufuzu, lakini pia kwenye records inanyonyesha ni Deportivo La Coruña, FC Barcelona, Roma, si ndio, na Liverpool ni timu ambazo zimewahi kufanya comeback ya tofauti ya mabao matatu.
Na comeback magoli matatu.
Leo watu wengi hawaamini kama mnaweza mkafanya hivyo Arsenal.
Okay. Sisi kwanza tunaamini kwenye tactical. Si mwalimu wetu ni mtu wa tactical sana. Mimi nimemsikia Opta anatamba na vimba, anaongea maneno ya kejeli juu ya Arsenal. Sawa, lakini mimi kitu kimoja ninachokiamini kwenye timu yetu ya Arsenal, sisi kwa wachezaji wetu Ni mpango, ni project ya toka zamani. Tumeifanya kama misimu mitatu iliyopita. Real Madrid wanasajili wachezaji wenye majina. Yani wanatengeneza ile Galactico ile ya zamani, wana tabia ile bado ya zamani. Mpira umebadilika, mpira sasa hivi ni project. Kwa sisi tunaingia kwa Real Madrid sio kama underdog. Katika kwenye tactical, nikizungumzia masuala ya ufundi, tunaingia sisi kama timu bora kwenye swala la tactical kuliko Real Madrid. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho naamini Real Madrid atafungwa na Barcelona kupitia hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho Okta anasema yeye anajivunia nini, Nico anajivunia mashabiki.
Huyu bwana Nico.
Hata sisi tuna mashabiki watasafiri, wataenda kule. Hapo Bernabeu, wale wale watakapo eneo watakalotupa litatosha sisi kuwafunga wao. Yes.
Na mtakuta mashabiki wa Atletico.
Na sisi tutakuta mashabiki wa Atletico pamoja na Barcelona walitupokea.
Mashabiki waliwapokea.
Yes.
Kwa hiyo wewe ukiangalia ambacho kilitokea kwenye game ya kwanza, nakumbuka Ancelotti alisema mpira ni mchezo wa ajabu. Hakuna mtu ambaye tegemea kama Declan Rice angefunga bao mbili kutoka kwenye set pieces. Na nyinyi mnatajwa kuwa na issues kwenye eneo la ushambuliaji Arsenal. Leo unatakiwa ulinde au ufunge. Kipi ambacho unaona leo kinaweza kikawapitisha safu yenu ya ulinzi au mtaenda kucheza open mfunge tena?
Alafu sisi ukituangalia kwenye mechi, sisi tume give up kwenye Premier League, tume give up tayari. Sisi ukiangalia kwenye mechi za UEFA Champions League, sisi tumemfunga PSV 7. Ukirudi nyuma PSG tumemfunga 2. Ukiangalia mwenendo wa matokeo yetu kwenye UEFA Champions League ni tofauti na Premier League. Kwa hiyo sisi tuna mwendelezo mzuri, sisi tumewekeza sana kwenye UEFA Champions League kuliko kwenye Premier League. Kwa hiyo sisi tunaamini hii consistency tulionayo kwenye UEFA Champions League inaenda kutupa matokeo. Sisi kiufundi ni bora sana kuliko Real Madrid. Liko Lewis yule mdogo wangu Lewis leo ndo atakayewavuruga Real Madrid.
Lewis Skelly, yeah.
Yellow scale, kwa sababu kwenye eneo lao Madrid la midfield wana mapungufu makubwa sana. Wenyewe ni wazuri sana kwenye offensive, kwenye defensive ni wabovu zaidi.
Kwenye ofisi.
Kwa hiyo sisi ni bora kwenye kushambulia na kukaba pia. Mimi nataka nipate labda nyinyi mnisaidie, Arsenal katika mechi 7 zilizopita karuhusu goli ngapi?
Kwenye mechi?
7 zilizopita.
Ngoja angalia haraka haraka hapa.
Watu nisaidie, Arsenal ya mashindano mimi kwenye UEFA Champions League karuhusu goli ngapi?
Kwenye mashindano yote. Of course Arsenal msimu huu moja kati ya strength yao ya kwanza ni ubora wa safu ya ulinzi. Na ndicho ambacho inaonekana kinabeba zaidi. Coach Max, unamsikia John hapa anazungumza na anataka takwimu za mabao, maana yake anataka kuonyesha ubora wa defense yao ambayo of course na
Namna Madrid anatafuta tu
baada ya kumia Gabriel pia walionekana kuwa wapo stable.
ya
Wewe ni shabiki wa Arsenal pia.
sahihi sahihi sahihi.
Unamsikia John anasema kimbinu Arsenal ni bora kuliko Real Madrid.
Toka ameingia Arteta kabadilisha mfumo wote wa Arsenal tofauti na Wenger. I think na ndio maana unaona Ancelotti alipewa surprise mechi ya last week. The same hata mechi ya leo inaenda kuleta transformation ya ile miaka ya nyuma 2005 2006 ambapo tulifunga Madrid, then Barcelona akatufunga sisi finali, si ndio?
Kwenye finali 2006.
So udogo alikuwa anasema alikuwa ana miaka 5.
Nico.
Yeah, so nadhani leo ndio inaenda kuaminisha Arsenal kwamba surprise. Ni jana nimwambia kuwa nafasi ya pili pale kwenye Premier League haja sio kwa bahati mbaya.
Yeah.
Kumfunga Madrid goli 3 sio pia kwa bahati mbaya. Ukishakuwa na good defensive alafu ka hold midfield, mechi umeimaliza.
Mechi umemaliza.
Arsenal hatuna top striker kama maybe Lewandowski, si ndio? Lakini sisi everyone anafunga goli. Why? Declan Rice is a typical midfield. Odegaard, Partey, wale watu watatu wale ndio naamua Arsenal ichezeje. So the same leo tena kwenye issue ya high transition, Arsenal is very good kuanzia nani kwenye second transition mpaka kwenye third wide.
Kabisa.
Na muda wote nakufunga goli. Lakini hapo hapo msimu huu pia Arsenal imekuwa better kwenye set pieces zote, either ni left or right au ni corner.
Yes. Wazee wa kona mnaita.
Yes. Angalia, mimi sikuwahi kuiona Arsenal ya serious, sikuwahi kuona Arsenal ya sasa hivi.
Ya mtindo.
Yani hata Madrid ilikuwa surprise. Yule goalkeeper wa Madrid kafungwa goli mbili zile na mtu mmoja the same area, si ndio?
Thibaut Courtois.
Lakini yale amefanyia kazi, ukimsikia anavungia Thierry Henry, si ndio? Lakini angalia bado tumefunga goli lingine la chini, kwa maana yake ana shida aidha kwenye angle, lakini pia hata wide up. Obvious mpira goalkeeping, mtu yote goalkeeper mrefu kuja ku drop down huwa ni hatari sana, anachelewa kufika. Lakini I don't know, mimi nilichanganya zile za pembeni na kuja anashindwa kwenda.
Engels.
So the same leo najua Madrid watakuja mkakati wa kuzuia zile set pieces, I'm sure.
Namna ya kuja
I'm sure, lakini sasa Arteta ana akili nyingi. You will see.
Na Max, of course wewe kwa umri umeshuhudia mambo mengi.
Yeah.
By records Arsenal hajapoteza mbele ya Real Madrid kwenye michezo ya mashindano, kwenye michezo mitatu.
Yeah.
Madrid, Arsenal kashinda michezo miwili na kuna sare moja.
Moja.
Kuna nyakati zinatokeaga za Barcelona na Chelsea. Barcelona wa moto kutana na Chelsea, rekodi ya Zimbebi.
Anatulia. Yeah.
Barcelona atahangaika. Unaamini pia labda mna kismati hicho mbele ya Real Madrid kwa hii michezo mitatu kwenye records?
Msimu huu Arsenal, nasema tena, Madrid si wabezi, very good team. Sawa. Lakini kwa surprise ya Arsenal, jamani, Arsenal kama alivyosema bro mwenzangu ule wa Arsenal, tumesha lose sisi huku, hatuwazi about Liverpool tena. Tunatafuta angalau hili tubebe. Hatujai kubeba UEFA. That is.
Na unaamini mpo kwenye position?
Inawezekana.